Urais. Tukisonga mbele ni kwamba shinikizo zinazidi kuongezeka kwa asasi za usalama kaunti ya Embu kuhusu kuachiliwa kwa mwanafunzi wa wanahabari Billy Mwangi ambaye anadaiwa kutekwa nyara na wanaume wanne waliokuwa wamejihami na kufunika nyuso zao akiwa kwenye kinyozi mjini. Kufuatia maandamano katika kaunti hiyo, kamanda wa polisi wa kaunti ya Embu amewahakikishia wakaazi wa Embu kwamba polisi wanatumia rasilimali zote zilizopo kumtafuta Mwangi ambaye hajulikani alipo, akisherehekea Krismasi bila kujulikana baada ya kupotea tarehe 21 mwezi huu.
Baada ya siku kadhaa za vurugu katika kaunti ya Embu kufuatia kutoweka kwa Billy Mwangi, kamati ya usalama ya kaunti ya Embu imewataka makundi ya wanaharakati na wakazi kuwa na utulivu na kuepuka maandamano na vurugu wakati juhudi za kumtafuta Mwangi zikiendelea.
We are working day and night. That is why you can see even today we are in the office on a weekend. And the county, I mean the police received the petition from the family of Billy Mwangi, and we are working on it. So we are asking them to be patient and give us time.
Inasemekana kuwa Mwangi alitekwa nyara na watu wasiojulikana Jumamosi na kuingizwa kwenye gari aina ya double cabin ambapo liliondoka kwa kasi kuelekea barabara ya Embu Nairobi. Akizungumza baada ya mkutano wa usalama uliofanyika katika ofisi ya kamishna wa kaunti, kamanda wa polisi wa kaunti ya Embu Samuel Muthamia alielezea wasiwasi wake kwamba maandamano kama yale yaliyoshuhudiwa siku ya Ijumaa yanaweza kuathiri juhudi za kumtafuta Billy, mwanafunzi wa chuo kikuu mwenye umri wa miaka 24.
But then we cannot be able to concentrate on solving that problem in a situation of anarchy, a situation of chaos, because now we shall concentrate on the matter at hand, that is, of course, maybe in dealing with the disorder in town, than concentrating on the key matters.
Muthamia aliwahakikishia tena wakazi wa Embu kwamba polisi wanatumia rasilimali zote zilizopo ili kufahamu alipo Mwangi.
We have been trying to see where we are in terms of trying to find out who, or, I mean, his whereabouts. Let them give us a little time. We work, because we are working all the time. Like now it's on a weekend, to try to find out, to solve this problem.
Mfanyabiashara Ken Mugambi kwa upande wake alieleza kufadhaika kwa kukosekana kwa uwazi kutoka kwa vyombo vya usalama kuhusu alipo kijana huyo aliyetekwa na kutoa wito kwa serikali kuwafikisha vijana walio na makosa mahakamani badala ya kutumia njia za kuwateka na kuwaficha.
So tuambiwe hii maneno itaisha leo. Hawa vijana wataweza kula sikukuu ya mwaka mpya pamoja na familia zao, sababu ni ngumu kuwa ujui mtu wako ako wapi, mtoto wako ako wapi.
Mugambi alisisitiza haja ya kuwa na mazungumzo ya kitaifa yanayolenga kushughulikia changamoto zinazowakabili vijana, akisema kwamba maandamano na utekaji nyara havitamaliza changamoto za msingi zinazoikumba nchi.
Watu wavumiliane ndio tuweze kusuluhisha hii maneno, na tujiulize kwa nini, kwa tumekuwa na uongozi kutoka kitambo na uongozi hata maybe baya kuliko hii, but sasa hii inaturudisha mahali tulitoka. But tujiulize kwa nini tumefika hapa after all those years of independence. Kwa nini tunaelekea kwenye mlengo huu na mwisho wake itakuwa nini? Tukiamua tuandamane sisi wote kwa hii nchi, tutamaliza nchi yetu ambayo imechukua muda mrefu sana kujenga.
Haya yanatokea wakati ambapo makundi kadhaa ya wanaharakati yametangaza maandamano makubwa siku ya Jumatatu wakidai kuachiliwa kwa Mwangi na vijana wengine kama Peter Muteti, Bernard Kavuli, Kibet Bull na Naomi ambao kutoweka kwao kumeacha wimbi la hofu na mkanganyiko nchini, huku familia na wazazi wao wakiathirika sana kisaikolojia. Theo Macharia, Runinga.